Bila shaka, lakini kwanza nampisha mwenzangu Phyllis Mwatee akusomee muhtasari wa habari. Karibu Phyllis.
Shukran Sarafina. Habari kuu asubuhi ya leo, katika kile kinachotajwa kuwa mabadiliko makubwa ya sera za kigeni, waziri mkuu wa Uingereza ametangaza kuwa Uingereza itaungana na Ufaransa katika kulitambua taifa la Palestina iwapo Israel haitakubali kusitisha mapigano huko Gaza. Sir Keir Starmer pia ametaka Hamas kuwaachilia mateka waliosalia. Mwenzake wa Israel Benjamin Netanyahu ameshtumu Uingereza kwa kile alichokitaja kuwa ni kufurahisha wanajihadi. Rais wa Ivory Coast Alassane Ouattara amesema kwamba atawania muhula wa nne katika uchaguzi wa Oktoba, uamuzi uliolaaniwa na vyama kadhaa vya upinzani. Ouattara anasema kwanza katika katiba mpya iliyoidhinishwa mwaka 2016 ilirekebisha kikomo chake cha mihula miwili. Na Steha Mohamed na maelezo zaidi.
Alassane Ouattara anasema katiba inamruhusu kugombea muhula mwingine na kwamba afya yake iko sawa. Akiwa na umri wa miaka 83, yeye si mzee zaidi katika eneo hilo anayetaka kusalia madarakani. Rais Paul Biya wa Cameroon ana umri wa miaka 92. Upinzani nchini Ivory Coast ulisusia uchaguzi uliopita ukisema kuwa Ouattara hakupaswa kuruhusiwa kugombea.
Tsunami limetolewa nchini Urusi na Japan baada ya tetemeko la ardhi lenye ukubwa wa nukta 87 kupiga eneo la Pacific la Urusi. Maagizo ya kuwahamisha wakazi yametekelezwa katika baadhi ya maeneo, huku mawimbi ya hadi mita 4 yakiripotiwa katika sehemu za mashariki huko Kamchatka. Gavana wa eneo hilo amesema hakuna ripoti za majeruhi licha ya kuwa ni tetemeko kubwa zaidi katika eneo hilo katika miongo kadhaa. Na rais wa Marekani Donald Trump amesema kwamba ataiwekea Urusi vikwazo vya juu zaidi katika muda wa siku 10 ikiwa haitapiga hatua kumaliza vita vyake nchini Ukraine. Alisema alikuwa bado hajapata jibu kutoka Urusi. Hayo yakijiri, kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametia saini sheria inayowaruhusu raia walio na umri wa zaidi ya miaka 60 kujitolea kwa utumishi wa kijeshi. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari umesomwa na Phyllis Mwatee. Unasikiza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na unaweza kuyapokea matangazo haya kupitia FM na redio ya shirika mbalimbali. Vilevile yapo kwenye internet katika bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Hii leo uko nami Sarafina Robi nikiwa katika studio zetu mjini Nairobi. Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer anasema ataitambua Palestine kama nchi Israeli isipochukua hatua ya kusitisha kile alichokiita hali mbaya katika ukanda wa Gaza. Mabadiliko haya ya sera yanajiri wiki moja baada ya tangazo sawia kutoka Ufaransa. Na Steha Mohamed na maelezo zaidi.
Kiongozi huyo wa Uingereza ameipa Israel hadi muda wa hadi mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa mwezi Septemba kutimiza masharti, ikiwa ni pamoja na kuchukua hatua za kusitisha mapigano. Tangazo hilo linafuatia shinikizo kubwa ndani kwa ndani na ni la hivi punde zaidi la washirika wa Israel kujaribu kushinikiza taifa hilo kuruhusu msaada zaidi kuingia Gaza. Israel nayo imejibu ikisema tamko hilo ni sawa na kuipa kundi la Hamas zawadi ya kuendelea na vita. Akizungumza katika kongamano la Umoja wa Mataifa, waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Lammy amesema utoaji wa misaada kwa njia ya matone kwa Israel katika eneo hilo ni hatua ambayo imetisha ulimwengu. Mapema waziri mkuu wa Uingereza Sir Keir Starmer aliweka masharti maalum ambayo alisema Israel lazima itimize ifikapo mwezi wa Septemba, au si hivyo, alisema serikali yake itatambua taifa la Palestina.
Our goal remains a safe and secure Israel. We will recognize a Palestinian state as a contribution to a peace process at the moment of maximum impact for the two-state solution.
Lengo letu ni kuhakikisha Israeli ni usalama thabiti pembeni ya nchi yenye uhuru ya Palestina. Lakini sasa hivi lengo hilo liko chini ya shinikizo kushindwa hapo awali. Nimekuwa nikisema kwamba nitatambua uhuru wa nchi ya Palestina kama mchango wa kuwa na amani, na wakati wa kuwa na suluhu kwa mataifa mawili umewadia.
With that solution now under threat,
Kwa hivyo leo, kama sehemu ya mchakato huu wa kuwa na amani, naweza kuthibitisha kwamba Uingereza itatambua Palestina kama nchi huru katika Baraza la Mataifa mnamo Septemba.
so today, as part of this process towards peace, I can confirm the UK will recognize the state of Palestine General Assembly in September.
Wakati huo huo, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amekashifu matamshi ya waziri Starmer katika mtandao wa kijamii wa X ambapo amesema tamko hilo Ni ushindi mkubwa kwa Hamas na ugaidi na kwamba hilo halitatokea. Serikali ya Uingereza vilevile inasema Sir Keir Starmer amezungumza na rais wa mamlaka ya Palestina Mahmoud Abbas, ambaye alikaribisha tangazo lake kwamba Uingereza itatambua taifa la Palestina mwezi Septemba iwapo Israeli haitakubali kusitisha mapigano Gaza, miongoni mwa masharti mengine. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, viongozi hao wawili walilaani kwa maneno makali mateso ya kutisha yanayotokea Gaza. Takwimu ya hivi punde kutoka Wizara ya Afya inayoendeshwa na Hamas zinasema zaidi ya Wapalestina 60,000 sasa wameuawa tangu jeshi la Israeli lianzishe uvamizi ili kujibu shambulio lililofanywa na Hamas kusini mwa Israel tarehe 7 mwezi wa Oktoba mwaka 2023.
Sasa hali ya utulivu imeshuhudiwa katika eneo la Komanda wilayani Ituri katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakati ambapo vikosi vilivyojihami vya FARDC vikiapa kuwafuata waasi ambao waliwaua waamini wasiopungua 43 wa kanisa la Katoliki Julai 26. Kutoka Goma, Chube Ngorombi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Hao ni raia wa Komanda katika wilaya ya Ituri ambapo shughuli zimeshuhudiwa kuendeshwa tangu jana baada ya kusitishwa Jumapili hadi Jumanne, ambapo miili 38 ilizikwa eneo hili la Komanda na ingine kusafirishwa hadi mkoa wa Kivu Kaskazini ambapo familia za baadhi ya waliouliwa zinapatikana, kama anavyoeleza Christophe Munyanteru, mtetezi wa haki za binadamu eneo hili la Komanda.
Kwa sasa hali inaanza kwanza kurudi, kwa sababu tangu hiyo mauaji watu waliweza kufunga kazi zao, watu wameweza kurudilia makazi zao. Latu inaonekana mahali huko ambapo waliweza kuwaua watu ndipo mji ambao watu waliweza kuhama, wengi waliweza kukamata njia kwenda Bunia na wengine wako natoka magharibi kwenda kulala kwenye makata zingine ambapo wanakuta kwamba usalama unakuwepo.
Mtetezi huyu wa haki za binadamu ameongeza kuwa watu 41 ndio waliouliwa na 38 wakiwa ndio wamezikwa hadi sasa Komanda, wakiwa wa kanisa Katoliki. Idadi ya waliotekwa nyara haijulikani hadi sasa. Miongoni mwa waliotekwa nyara wakiwa hadi sasa mikononi mwa waasi wa ADF ni pamoja na watoto waliokuwa kanisani wakati wa mashambulizi haya. Jeshi la Kongo FARDC na wabunge wachaguliwa eneo lililoshambuliwa na ADF wamewataka wakazi wa Ituri kuacha ushirikiano wowote na ADF, wakati pia kwa upekee wabunge wachaguliwa eneo lililoshambuliwa la Komanda wanahamasisha raia na viongozi wa kijeshi wa mahali pa tukio kufanya kazi yao na la sivyo sheria ifanye kazi yake. Wachambuzi wa masuala ya usalama na mashirika ya kiraia wanasema ADF inashambulia vijiji vya Kikristo kuwakatisha tamaa wenyeji kufanya kazi na vikosi vya usalama. Shambulio hilo linazua masuala juu ya ufanisi wa kampeni ya pamoja ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Uganda. Losade Kana ni kiongozi wa mashirika ya kiraia mkoani Ituri.
Shirika la raia inakuwa na ushungu sana, kwa sababu haya yanaendelea kufanyika. Jeshi la Kongo walipo, MONUSCO nao wako pale. Imejulikana ya kwamba mambo mengi yanayopita Ituri haifuatiliwe vizuri.
Katika mji mkuu wa Haiti, Port-au-Prince, magenge ya wahalifu sasa yanadhibiti 90% ya mji wote. Ni wanawake na watoto wanaumia zaidi. Mmoja kati ya waathirika watano wa unyanyasaji wa kingono ni mtoto, na baadhi ya wahanga wa ubakaji wana umri wa miaka 6 tu. Kwa kupata fursa adimu ya kuingia mitaani mwa Port-au-Prince, ripoti hii ya Nawal Al-Maghafi, mtayarishaji Jasmine Dia na mpiga picha Phil Pendlebury ina ushuhuda wa matukio ya ubakaji na aina nyingine za ukatili ambazo msikilizaji huenda ukayasikia kuwa ya kusikitisha sana. Inawasilishwa na Elizabeth Kazibure.
Tupo kwenye zamu ya ulinzi na vikosi vya Kenya. Ni mwaka mmoja tangu wawasili na magenge ya wahalifu yamezidi kuwa imara, yenye nguvu na kikatili sana.
So the gangs are stationed about 2 blocks away, and we're going into Rodrigues neighborhood, which is still contested territory.
Magenge yapo takriban majengo mawili kutoka hapa, na sasa tunaelekea kwenye mtaa wa Rodrigue ambao bado ni eneo lenye migogoro.
We're being escorted by vigilantes. They are basically civilians who are trying to keep the neighborhood safe.
Tunaambatana na wanamgambo wa kujitolea, yani hawa ni raia wa kawaida wanaojaribu kulinda usalama wa mtaa wao.
They're filling in the security and they're ready for us to go in.
Sasa wameturuhusu kuingia. Ni mzingile wa vichochoro. Kila tunapofika kwenye eneo lililo wazi, tunalazimika kukimbia ili magenge yasituone, na yapo karibu. Hatimaye tunawasili kwenye mabaki ya nyumba ya Rodrigue.
Follow him up there.
Hiki ni chumba changu, hiki ni chumba cha watoto wangu. Tulikuwa na maisha mazuri hapa.
Risasi sio kitu pekee ambacho watu wanahofia. Ubakaji unatumika kama silaha ili kuwatisha na kuzikomesha jamii nyingi. Tunaelekea kwenye nyumba salama iliyopo pembezoni mwa mji wa Port-au-Prince. Ni makazi ya wasichana na wanawake wengi. Msichana huyu ni mwathirika wa ubakaji. Tumekuja hapa kuwahoji wanawake walioathirika na unyanyasaji wa ngono, lakini nimeshtushwa sana na jinsi walivyo wadogo, wasichana wadogo waliowabeba watoto mikononi. Mwathirika mdogo zaidi wa ubakaji ana umri wa miaka 12 na mkubwa zaidi ana miaka 19 tu. Helen alikamatwa akiwa na umri wa miaka 17. Sasa ni binti wa miaka 19 na anamlea mtoto wake yeye mwenyewe.
Epi, moun yo fin kenbe m, yo vyole m, yo bat mwen.
Walinibaka na kunipiga, wakati mwingine natamani kujiua.
Se sa k fè m konn ap m, gen lè
Walinilazimisha kufanya vitu na kuniambia wataniua endapo sitokubali kufanya vile wanavyoniambia, lakini nilipata ujauzito.
Epi, lè m vin santi m malalèz, m oblije ale nan yon kote pou m al pale.
Waliniambia niutoe, lakini nilikataa. Mtoto huyu anaweza kuwa ndio mtoto wangu wa pekee.
Sasa tunaelekea ndani kabisa kwenye eneo la magenge kukutana na Vag, kiongozi wa muungano wa Viv Ansanm. Wanadhibiti maeneo mengi ya mji mkuu. Wanawake wamebakwa, watoto wameuawa. Je, unajutia?
Yo ka pè nou lè nou.
Tunapopigana tunakuwa kama watu waliochanganyikiwa, hatuwezi tena kuitwa binadamu, tunakuwa kama shetani. Wakati mwingine nawaua watu bila hata kuwaona, wanapigwa risasi na kufa, kisha tunachukua miili yao na kuichoma moto. Mikufu hii niliyovaa ni ya wale niliowaua. Mikufu, pete na vichukua na kuvitumia kuamuru roho za wafu.
Wakati Haiti ikiendelea kujipigania yenyewe, raia wake wanahangaika kutafuta matumaini ya kupata afueni yoyote, wakitamani maisha ya amani na siyo ya kusaka tu njia ya kuendelea kuishi.
Na msikilizaji, huku ukiyatafakari hayo, tuelekee viwanjani naye Robert Kiptoo.
Kipa James Trafford amejiunga na klabu ya Manchester City kutoka kwa klabu ya Burnley, usajili ambao unakisiwa kuwa ghali zaidi katika historia ya makipa kutoka Uingereza. Vyanzo kutoka klabu ya Man City vinasema Trafford amesajiliwa kwa kitita cha pauni milioni 31 na marupurupu zaidi ikiwa mchezaji huyo atauzwa. Rekodi ya awali iliwekwa wakati Everton ilipomsajili Jordan Pickford kutoka kwa klabu ya Sunderland mwaka wa 2017 kwa kitita cha pauni milioni 30. Msimu uliopita James Trafford hakufungwa bao lolote katika mechi 29. Aliyekuwa nahodha wa timu ya taifa ya raga ya Kenya ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 Michael Wamalwa amejiunga na klabu ya CSM Sinta Baia inayoshiriki ligi kuu ya Romania kwa mkataba wa miaka 2. Akiongea baada ya usajili huyo, Wanyama anasema ni fahari yake kushiriki katika ligi hiyo ya Romania. Meya wa mji wa New York amesema kuwa mtu aliyewaua watu wanne mjini humo siku ya Jumatatu kabla ya kujiua mwenyewe aliwacha kijikaratasi akidai kuwa ugonjwa wa akili aliokuwa akiugua ulisababishwa na jeraha la kichwa aliyopata akicheza mechi ya ligi ya soka ya Marekani NFL. Shane Tamura alijiua baada ya kuwaua watu hao wanne katika jengo moja ambalo shirikisho la mchezo wa soka la NFL lina makao yake makuu. Tamura alicheza mchezo huo akiwa mchanga, lakini hakushiriki ligi hiyo ya NFL. Na rais wa Yanga Hersi Said pamoja na mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu ni miongoni mwa wanasiasa ambao wamechujwa na chama tawala nchini Tanzania na hivyo hawatawania viti vya ubunge katika uchaguzi mkuu ujao. Mangungu alikuwa amepania kuwania ubunge katika jimbo la Kilwa, huku Hersi naye akiomba ridhaa ya watu wa jimbo la Kigamboni. Aliyekuwa rais wa TFF Michael Wambora naye amefanikiwa katika awamu ya kwanza. Na hiyo ndio michezo kwa sasa. Jina langu Robert Kiptoo.